Listen to me. Babako anaweza kukulaani sahi, inakushika ukiwa na 70 years. The appointed time. Haiendi, haiwezi ruka. Kama uko na laana ya mzazi ama babako alilaaniwa, yeye amekuzaa, uko town ama uko Nairobi ama uko Washington, tafadhali nisikilize na uchukue hii yangu, weka kwa kipochi, itakuja itakupata Washington. Na ako kaburini. Samueli alimuuliza Sauli, unanisumbua ya nini na mimi napumzika? Yale niliyokuambia nikiwa hai ndiyo haya yanayokusumbua. Wakati nilikuwa hai nilikuambia kwamba utahangaika na nimempa Daudi ufalme, ndiyo hii. Unaona ile nywele ile? Unaiona iko kweli? Kuna nywele hapa? Heshimu hiyo airport. Sawa? Hiyo airport achana nayo. Ikikasirika tafuta jinsi ambavyo utaibembeleza. Alafu naona ile nywele nyeupe imeanza kukaa hapo hivi. Hii rasta yako inaweza kuangushwa na ile nywele nyeupe ile. Imekusaidia? Swali.
Na kama mzazi amekasirika na hajaiongea, unajua kuna wale wazazi wanakuanga wamenyamaza. Umemkosea, amekuangalia, naona umekosa na amekasirika na hajaitoa, lakini
Two things anaweza kuisema ndani.
Bado itakuwa affect.
Itakuja. Mungu sikudanganya. Kuna wale watu wawili wameketi pale. Hao watu wanakaa kama tingatinga. Unajua tingatinga, hata ukija na gari lako hiyo nzuri umenunua premium, toa mbele ya tingatinga itararuliwa tu. Tena tingatinga inakuja inapanda hiyo premium yako hivyo tu, inabonyeza tu. Na haiharibiki. Ikiwa yule mama ni mke wa huyu na wameelewana kwamba nyinyi watatu mnawasumbua, wanatafuta mtoto mwingine, wanaweza kuelewana kama Sara na Abrahamu, na Agari akaingia na kukazaliwa watu wengine. Na huyu mzee anahakikisha kwamba nyinyi mnahangaika na yule ambaye amezaliwa. Daudi alisumbuliwa na Absalom na akasumbuliwa na mwingine, alafu akachukua baraka akapeana kwa mtoto wa mpango wa kando. Heshimu ile kipara. Kimaksudi Absalom alisumbua babake mpaka akakimbiza Daudi akatoa kwenye ufalme. Lakini Absalom alikufa kama mbwa, alidungwa mikuki huko, alafu mtoto wa mpango wa kando Solomon akapewa nyota. Chunga ile airport, ile nywele nyeupe na hiyo kipara. Najua ninawaamsha, asikukasirikie wewe, mbembeleze tu. Na ukijua alikasirika, tafuta tu vile utakaa na yeye, utafute tu angali hai, muongeleshe tu, nyenyekea tu baba. Hata kama anaweza akakukosea then ukareact vibaya, unanielewa? Sasa wewe ni ndugu yangu ndiye alifanya makosa, alafu sasa mimi ndio si mimi, unajibu na nini? Ashatupa. Na unajua si wewe ndio ulikosea, ulireact vibaya. Amekosea akadhania ni wewe, wewe ukakosea kwa kumuongelesha vibaya, itakupiga tu. Wao wako na bunduki ambao iko na risasi ambao zinapigwa tu, na hakuna mahali utampeleka. Hakuna kesi mbinguni, hakuna. Hakuna. Mungu anaweka hiyo tick moja kwa moja. His ignorance and his wisdom. Imagine judge aamuke, judge of the Supreme Court waamuke, na wako na visirani kwa nyumba zao, na uko na kesi na inahusika na ndoa yako, na yeye pia mwenzake amemsumbua huko, na siku hiyo ndio siku ya judgment. Okay, Mary, yes my lord. Mwangi, yes my lord. Na huyu jaji ni mwanamke na bwanake anamsumbua huko, asimame hapa na akute wewe mwanaume unasumbua, hataki kusikia yule. That's why it's called judge confusion and errors are final. Anakuandikia mtoto atolewe kwa babake apelekwe kwa mama, na wewe mwanaume 6 years ban, usiwahi kanyaga mahali huyo mwanamke yuko. Tuseme jana kulikuwa na kesi mwanaume mwingine ameua mwanamke, na juzi mwanaume mwingine Hizo shida zote judgment ni zako leo. Bora tu ameamuka na hasira zake. Hivyo ndivyo wazazi walivyo. Lakini dawa nilikupa au kuelewa. Tafuta moyo wa babako jinsi Yakobo alitafuta moyo wa babake. Ufunguliwe ungali hai. Ungali hai.
Yangu ni tofauti. Mfano kama mzazi sijamkosea, ameamka amenilaani na ni mlevi. Kesho tena akiamka, si unamwomba msamaha. Kesho akienda akilewa tena anakulaani.
Okay. Wewe na mzazi wako kuna kitu mnatafutana. Nitakuelezea. Mlevi ambaye anaamuka analaani mtu, huyo mtu analewa 40%. 60% imebaki ya ufahamu ili akuone akulaani. Amejua kila anachofanya. Ulize mlevi yoyote. Yule ambaye anaenda kukunywa ndiye anakuja, ako na tatizo lake yeye kuwahusu nyinyi. Ni kitu ameweka tu. Na huenda saa zingine ni mamako ndiye analeta hii shida. Ushawahi kujua kwamba mama na baba wanaweza kukosana kuhusu huyu, alafu mmoja akaamuka akamaliza huyu? Kuna vile saa zingine tuseme mimi niko na wazazi wangu, babangu is my best friend, mamangu we have a very very cordial relationship, very good friend of mine. Babangu is my best friend because of his kind of understanding. Na tuseme nimepeana pesa kwa baba kushinda mama. And what is the best formula? Ni kupeana pesa nyingi kwa baba, kwa mama, ama kwa mama kwa baba? Nani anastahili kuchukua pesa nyingi? No. Umepeana kwa wote kwa meza? Baba ataleta kichwa, uliza nywele nyeupe, confirm, confirm.
Napeana baba.
Baba, pesa nyingi.
Pesa nyingi unapea mama.
Umekosea. Huh? No. Okay, let me teach you something. Mama, baba, huyu mzee ukimpa pesa, mpe 30,000. Na tuseme, wacha kukasirika, nitakusaidia tu. Tuseme huyu ni mke wake, ukampa shilingi 20,000. Huyu umempa 30,000. Wajua saa hii ni vijana. Ni vijana. Hakuna kazi anafanya. Na hakuna kazi anafanya. Huyu ako na mambo yake na wanaume wenzake. Anajua mama amepewa pesa. Hiyo pesa mama amepewa ndio tutakula. Hii hatukuli. Hii ni ya wazee. Hii ndio tutakula. Hii ndio wajukuu wanashonewa nguo. Hii ndio inalipa stima. Hii ndio inalipa yule mwingine baraba. Be wise. Hawa wazee walikuwa wanafikiria watashare. Baba. Umewahi kuwa ukiwa ukawatumia kila mwezi? Utakuwa unafanya makosa. Hata ukiuliza babako atakwambia umemtumania mama ngapi? 20. Mimi ngapi? 10. Sawa. Sababu hiyo 20, 7 ndio za mama za mfuko. 13 tutakula sote hapa. Alafu sasa baba aambiwe toa pesa tunaenda kununua chakula. Gani? Si ulitumiwa pesa? Si alikutumia pesa? 20,000. Yaani ile ya mama 20 ni nyingi, haziishi. 20,000 yote hii unga ni 20,000. Na hii mboga tumenunua ni elfu, tumekula ni 20,000. Ah, Mama Mary jameni. Yaani huyu mtoto hawezi akanipa pesa ikae kwa mfuko. Ile umepewa na unataka hii. Ah, mke wangu jameni. Wacha hata mimi niende nikunywe soda hapa na mzee Mwangi hapa. Angalau nikae na ndio nikule pesa ya kijana yangu. Ni kweli? Hakikisha umetuma pesa ya maana kwa mama. Baba, hapo si unaniunga mkono? Unaniunga mkono? Nataka mwingine ambaye ako na umri ndio tunaelewana. Ah, wewe ni rika langu wewe. Kuna mwingine ako na umri. Ni sawa hiyo. Sababu hapo ndio uchumvi, hapo ndio kuna ufagio. Anaweza kuamua halipi stima sababu mama alipewa pesa. Sasa point yangu ni hii.
Mamako sasa aongee vibaya na babako kuhusu hii pesa, inaweza ikakuletea shida. Mtoto si ni wangu, kama amenitumania pesa. Nasikia sema mtoto ni wa nani? Ama umechukua pesa umetumia mtu ngapi? Na unasema babangu ni mlevi, mimi namtumia nani? Huyo mlevi mtumie pesa tafadhali. Mnanielewa nyinyi mnaofanya kazi? Mwambie huyo ndugu aachane na prayer cloth. Prayer cloth ni mimi sasa. Huyo mlevi tafuta pesa umtumanie, sababu akijua mama anatumiwanga 7,000, 20,000, 30,000, 15,000 na yeye anaitwa mlevi, hiyo kazi utatoka, utatolewa kazi na nani? Mlevi. Utakuja kukaa hapa nyumbani na mamako, atakunywa nusu glass tu ya kumchemsha. Uliniambia mimi ni mlevi, wewe na mtoto wako. Mimi ni mlevi, sawa. Si mimi ni mlevi, sina akili. Nani alizaa huyo? Ni wewe. Okay. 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 Ulisema mimi ni mlevi. Tuone. Tuone. Hawezi kufanya kazi tena. Hawezi. Si mimi ni mlevi. Bye bye. Mtakaa hapo nyumbani. Mimi nitakaa huku nikikunywa. Jipatie miezi mingapi? Umefutwa kazi, umerudi nyumbani. Haukujua hiyo. Dangerous mistake. Wanaweza wakakosana. Sasa hapo ndio nasikia baba anaamuka, anakunywa, anakulani, kwa sababu kuna kitu kinafanyika kati yake na mama juu yako. Wewe umeenda huko ng'ambo, unatuma pesa kwa mama, mama ndiye anapeana kwa baba. Utatoka kazini, utarudi nyumbani, utarudi kuchunga ng'ombe hapo. Siwahi fanya hiyo. Mtoto wako alitumana pesa hapa, ngoja nikupatie. Na unajua mzee akiwa mlevi sana, mama asiye na hekima humdharau. Wacha nikupe pesa ndio uende ukunywe. Mtoto wako alitumana pesa hapa, anaenda kukunywa kukutoa huko Amerika. Utarudi hapo. Utarudi, anakunywa kwanza, hawezi akakulaani akiwa timamu. Ni lazima iende off sababu ni bomu kubwa. Ni lazima avute bangi yake.